Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Leo tuna ad-darsu tasi'u, somo la tisa. Ad-darsu tasi'u, somo la tisa. Kwenye hili somo tutajifunza fi'lu ta'ajjubi. Fi'lu ta'ajjub, kitendo cha kustaajabu. Kitendo cha kustaajabu na inakuwa ni kwa uzani wa ma af'alahu, ma af'alahu, ma af'alahu. At-ta'ajjubu huwa ash-shu'uru bil-ihsasi wal-ihsasu bijamali ash-shay'. At-ta'ajjub ni kule kustaajabu, kuhisi kule kupendezwa, nahisi kwamba kitu ni kizuri mno, au hali ya kitu fulani, ila kama ni ubaya, ni uzuri, uchangamfu, yani hali tofauti tofauti. Wayati ala wazni ma af'alahu, na inakuja katika wazni huu, katika kipimo hiki ma af'alahu. Utasema ma ajmala alwardata, ma ajmala alwardata. Alwardata ni ua, uzuri ulioje wa hili ua, uzuri ulioje wa hili ua. Au ma ahsana allabana, uzuri ulioje wa haya maziwa. Ma ahsana allaban, ma ahsana allabana. Ma ashala al-lughata al-arabiyyata, ni wepesi ulioje wa lugha ya Kiarabu. Ma ashala al-lughata al-arabiyyata, ni wepesi ulioje wa lugha ya Kiarabu. Ma awsakha al-ghurfata, ni uchafu ulioje wa hiki chumba. Ma awsakha al-ghurfata, chumba ni kichafu. Ma awsakha al-ghurfata, chumba kichafu sana hiki, ni uchafu ulioje wa hiki chumba. Naam. Ma ajmala hadha ar-rajula, ni ujinga ulioje wa huyu mtu. Ma ajhal hadha ar-rajula, ni ujinga ulioje wa huyu mtu. Kwa hiyo na ma inafuatiwa na sifa hiyo ambayo atakayoisifia, ikiwa katika uzani wa af'ala kama tulivyoona, ahsana, ajmala, ashala, ajhala. Kama mtu ni mjuzi, ma a'lama hadha ar-rajul, ni elimu iliyoje ya huyu mtu. Ma a'lam hadha ar-rajul, yani ana elimu nyingi. Naam. Tutaona almunada almufrad, mwenye kunadiwa, mwenye kuitwa akiwa ni mmoja, wal mudhaf, na akiwa ni mudhaf. Sasa akiwa ni mmoja, kama tulivyosoma kwenye juzu ya kwanza, unaondoa tanwini mwishoni, inabakiwa na dhamma moja. Mfano, ya Muhammadu, ya Muhammadu, ewe Muhammad. Ya Husainu, ewe Husain. Ya ustadhu, ewe ustadh. Ya imamu, ya rajulu. Almunada almudhafu mansubun bilfatha, akiwa sasa ananadiwa ni mudhaf, basi jina lake linaishia na fatha. Mfano Abdullah, ukitaka kumuita sema ya Abdullah, kwa sababu hapa abdu ni mudhaf, Allah ni mudhaf ilayhi. Ya Abdullah, ya Abdullah. Au dereva wa gari, saiqu sayaratin, saiqu sayaratin, ya saiqa, wana fatha, saiqa, ya saiqa sayaratin, ya Abdullah, ya Abdurrahman, ya akhana, ewe kaka yetu, ingawa hii tutakuja kumaliza baadaye insha Allah. Ya ukhta Hamidin, ewe dada wa Hamid. Ya ukhta Hamidin, ewe dada wa Hamid. Maana kwenye Qur'an imekuja ya ukhta Harun, ya ukhta Haruna, ya saiqu sayyarati. Naam. Tutaona kwenye somo jamu almuannath salim, jamu almuannath salim, wingi wa kike ule ulioongezewa alif na ta, kwenye alif na ta mwishoni. Muslimatun, mwanamke mmoja Muislamu, wakiwa wengi muslimatun, mu'minatun, mu'minatun. Sasa haya majina haya yakiwa sehemu ambayo inabidi yawe na fatha, mfano wakiwa ni maf'ulun bihi, akaltu ta'aman, nimekula chakula. Sasa hii sehemu ya maf'ulun bihi ikiwa ni jina ambalo ni la muundo huu, jam'ul muannath salim, muslimatin, mu'minatin, talibatin, basi majina haya yanakuwa na kasra, sio fatha, yanakuwa na kasra. Utasema raaitu talibati, niliona wanafunzi. Raaitu talibati. Saaltu talibati, niliwauliza wanafunzi. Saaltu talibati. Qara'tu almajallati, nimesoma majarida. Qara'tu almajallati. Qata'tu safahatin min alkitabi, nimekata, nimechomoa, nimetoa kurasa kutoka kwenye kitabu. Qata'tu safahatin, safahatin. Raaitu talibati. Raaitu, raa ni kitendo hicho, ita hapa ni fa'il, at-talibati ni maf'ul bihi.
Mtendwa. Dukhulu hamzati al-istifham, kuingia kwa hamzati al-istifham ala al-muhalla bi al, katika jina lenye kupambwa na alif na lam. Jina lenye kupambwa maana yake limeanziwa na alif na lam. Mfano, una sentence nasema al-yawma raja'ta, al-yawma raja'ta, leo hii umerejea. Al-yawma raja'ta, leo hii umerejea. Sasa unataka uweke hamza kuulizia pale a mwanzoni, umuulize mtu, je, ni leo ndo umerejea? Sasa hii hamza ikiingia pale inaunganishwa hii hamza na ile alif kwenye alif na lam zinaunganishwa na kuwa ni alif moja ambayo unaivuta, alif moja ambayo unaivuta inakuwa ni al yawma raja'ta, al yawma raja'ta. Na au rafiki yako anakuambia, ah, bana twende tukafanye tukacheze mpira, tukacheze mpira hivi sasa. Utakwambia sasa hivi tukacheze? Anambia al-ana, sasa hivi. Maana yake ni kuna a hii hamza kuulizia, afu na al-ana, al-ana unazichanganya inakuwa ni alif moja yenye madda. Al-ana, al-yawma raja'ta, je, leo ndio umerejea? Al-mudiru qala hakadha, je, mudiri ndio hivi alisema? Al-mudiru qala hakadha. Naam. Kisha tunaona dhamairu nasbi almuttasila, dhamiri za nasbu, dhamiri ambazo zimekaa mahala kwa kutiwa fatha. Dhamairu nasbi almuttasila, ambazo zimeungana. Almuttasila hiya namba moja, ya ulmutakallim, ya ya mwenye kuzungumza. Mfano khalaqani Allahu, ameniumba mimi Allah. Khalaqani Allahu, kiunganisha khalaqani Allahu, khalaqani Allahu. Darabani abi, amenipiga mimi baba yangu. Darabani abi. Raani almuraqibu, aliniona mimi msimamizi. Raani almuraqibu, aliniona mimi msimamizi. Kwa hiyo ni kwanza ya almutakallim, inaweza kuwa dhamir ya nasbi ambayo imeungana na vitendo hapa. Mbili, kafu almukhatab, kafu ya mwenye kuzungumzishwa. Kafu almukhatabi, maana ni kwa mwanaume na kwa mwanamke pia. Nahu khalaqaka Allahu, amekuumba wewe Allah. Khalaqaka Allahu. Darabaka abuka, amekupiga wewe baba yako. Darabaka abuka. Raaka almuraqib, amekuona wewe msimamizi. Raaka almuraqib, amekuona wewe msimamizi, ili mkaguzi yani. Kwa mwanamke vile vile, khalaqaki Allahu, darabaki abuki, raaki almuraqib. Na tatu, haul ghaib, ha ya yule asiyekuwepo. Khalaqahu Allahu, khalaqahu Allahu, amemuumba yeye Allah. Darabahu abuhu, amempiga yeye baba yake. Raahu almuraqib, amemuona yeye msimamizi. Na kwa vile vile kwa mwanamke nenda hivyo. Khalaqaha Allahu, darabaha abuha, raaha almuraqib. Wa hadhihi dhamair waqa'at maf'ulan bihi fi jami' al-amthilati as-sabiqa. Haya, hiyo ilikuwa ni mfano ya hizi dhamiri zenye kuungana ambazo zinakuwa mahala kwa fatha, mahala kwa nasb. Kisha kile ambacho tutakiona kwenye hili somo, hadfu alifi ma al-istifhamiyya, kuondoka kwa alif ya kwenye ma ya kuulizia. Tuhdhafu alifu ma al-istifhamiyya idha dakhala alaiha harfu jarrin nahwu, ikiwa hii ma ya kuulizia imetanguliwa na herufi ya jarri, herufi ya jarri kabla yake, basi alif inaondoka, haitakuwa ma tena. Mfano ikija herufi min, min alafu ikaja hii ma ya kuulizia, kiunganisho inakuwa ni mimma, mimma, mimma khuliqa al-insan, kutokana na kitu gani ameumbwa mwanadamu. Mimma, kwa hiyo hauvuti tena, sio mimma, alif mahdhufa inaondoka hapo. Mimma khuliqa al-insan. Ikija herufi an, an inakuwa ni amma, alif inaondoka kwenye ma, amma, amma yatasaaluna, kutokana na jambo gani unaulizana. Amma yatasaaluna. Bima, ile herufi ba, bima, bima qatalta alhayyata, kwa kitu gani umemuua nyoka. Bima qatalta alhayyata, kwa kitu gani umemuua nyoka. Lima, ya lam hii, lima, lima kharajta, kwa nini umetoka. Lima kharajta, kwa nini umetoka. Na mwishoni tutaona al-asmaul mawsula, majina yale yenye kuunganisha. Al-ismu al-mawsul yanqasimu ila, majina haya kuunganisha na yanagawanyika kwenye vigawanyo vinne.
Ya kwanza ni mufradin mudhakkarin, ambayo ni alladhi, jina la kuunganisha la kiume la umoja. Alladhi, mfano manil fata alladhi dakhala alana, ni nani kijana ambaye ameingia hivi sasa? Alladhi, alfata alladhi dakhala alana min alhindi, kijana ambaye ameingia hivi sasa ni kutoka India. Namba mbili, mufradin muannath, umoja lakini jina la umoja lakini la kike sasa, ambayo inakuwa ni allati. Allati, mfano manil fatatu allati dakhalat alana, ni nani kijana ambaye ameingia hivi sasa? Manil fatatu allati dakhalat alana, alfatatu allati dakhalat alana ukhtu almudirati, kijana binti ambaye ameingia hivi sasa ni dada wa mudira, dada wa mkurugenzi, dada wa mwenyekiti. Jami'un mudhakkarin, aina ya tatu, jina la kuunganisha la wingi la kiume. Alladhina, manil fityatu alladhina dakhalu alana, ni akina nani vijana ambao wameingia hivi sasa? Alfityatu alladhina dakhalu alana tullabu jududun, vijana ambao wameingia hivi sasa ni wanafunzi wapya, wanafunzi wapya. Na aina ya mwisho ni jam'in muannathin, jina la kuunganisha la kike la wingi. Allati, allati. Na kama tulivyosoma kwenye juzuu ya kwanza pia ni allai, ziko aina mbili, allati au allai. Allati ili ya mmoja allati, hauvuti kwenye la. Allati hii ya wengi allati au allai. Manil fatayatu allati dakhalna alana, ni kina nani mabinti ambao wameingia hivi sasa? Manil fatayatu allati au allai. Alfatayatu allati dakhalna alana talibatun min Amrika, mabinti ambao wameingia hivi sasa ni wanafunzi kutokea Marekani, au min Almania, kutokea Jerumani. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.